Nataka niwape prediction, eh? Prediction. Prediction ya Qarabag. Sijui inaitwa Qarabag kama mtu gani. Acha tuingie, acha tuingie. Sasa hapa mimi naona Qarabag atashinda. Hata mwekee bao ngapi? Mwekee bao, anaweza fikisha bao 4 ama cheza x1. Tukikuja acha tuone inaitwa Benfica. Benfica aezana na Fenerbahce. Though walienda draw moja wakashinda game 4. Fenerbahce alishinda game mbili, akaenda draw mara mbili, akalost mara moja. So ukitaka kuwa safe, pea Benfica bao 2 over 1.5. Haya, tukikuja Basel. I know watu wengi watamnyima Basel. Watu wengi watamnyima Basel, lakini kwa umakinifu wangu mazee, mimi naona Basel win. Ekea Basel win or x1. Though amepewa 0% lakini atawin. Draw amepewa 100. Basel gonna win the match. Let's go. Aha. Aha, tunaingia Rangers. Rangers na Club Brugge. Club Brugge hajaipoteza game. Rangers alipoteza game mbili, akaenda draw mara mbili, akawin mara moja. So prediction, pea Club Brugge win, direct win. Unaona venye anaendaga direct win 100%. Unaona venye anaendaga direct win. So tukirudi tunaingia mpaka wapi? Tunaingia Sparta Prague. Sparta Prague hapa ni win direct. Yeah, nimekuambia win direct. Hata hapa hakuna compromise. Win direct. Sparta Prague win direct. Ako na percent ya 100, huyu mwingine ako na 0%. Pia hatuwezi ongea mambo mingi. Hiyo ni win direct. Celta Vigo versus Real Betis. Celta Vigo versus Real Betis. Hapo iko over 1.5. Over 1, over 1.5. Hao watu wote wanatoshana nguvu. Though Celta Vigo aliwahi win mara mbili, akaenda draw mara moja, akalost mara mbili. Ukiingia Real Betis aliwin mara moja, akaenda draw mara mbili, akalost mara mbili. So prediction hapo wameweka Celta Vigo 67%, Real Betis amepewa 17%. So my prediction is eka full time over 1.5. So ukiingia Fulham hii do imewekewa draw, lakini pea Fulham bao mbili over 1.5. Fulham peke yake over 1.5, unaona over 1.5 akiwa home. Acha tuone akiwa home. Akiwa home alienda draw, draw, akapigwa, akiwa away alishinda. Hapana, si hapo. Last 6 match sio hiyo. Akiwa home, yeah. Akiwa home alienda draw, akapigwa, akapigwa. Lakini kwa prediction yangu mwekee x1 or over 1.5. Aha. Hapa tunaingia Brighton win. Hiyo ni kichwa. Mtu asikudanganye kitu yoyote. Hata mwekee bao ngapi? Mwekee bao 3. Brighton peke yake eka over 3.5 Brighton. Hapa hatuwezi enda mahali kwingine. Eka over 1 over 3.5. Atapata bao 4 Brighton. Unaona? Amepewa ako namba ngapi? Achana na namba. Amepewa 100%. So eka direct Brighton to win. Aha.
Tunaingia wapi? Everton. Everton, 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 Everton. This is a direct win. Direct win. Though wote wa lost mara moja moja. Wakaenda win mara nne, akaenda win mara nne. So my prediction is Everton over 3-5. Everton over 3-5 peke yake, Everton peke yake over 3-5. Watu wangu mtaniambia, unaona? Everton anakuanga sawa akiwa home. Anakuanga sawa akiwa home. So tukirudi tunaingia Manchester United. Manchester United mabani. Hapa ni ngori. So Manchester United naona hapa timu yenye wanaenda kucheza nayo aliwini mara tatu, akaenda draw mara mbili. Manchester aliwini mara moja, alienda draw mara moja, akalost mara tatu. So hapa mi naona Manchester kuna 43% ya kuwin hiyo hii game, lakini mimi naona though ni game ngumu, lakini mwekee over 25 Manchester peke yake full time over 25 full time Manchester United over 25. Sawa. Bayern Munich, mimi nataka niwaekee hizo peke yake. Bayern Munich na Wehen. Wehen alishinda mara tatu, akaenda draw mara moja, akalost mara moja, akawin mara tatu, akaenda lost mara mbili, hajawahi enda draw. So Bayern Munich prediction yangu mwekee bao nne over 5, over 5, over 4 5, over 4 5 kindly. Watu wangu, ukifanya hivyo venye nimekuambia, thank me later, eh? Thank me later, thank me later, au sio? Thank me later. Mimi nimewapea prediction za kijanja, au sio? Yeah, bye.